Hello, hello guys. This is Dmk Favoured, your one and the only one boy mwenye anawaletea news at the right time. Tuko hapa hivi manze kwa sababu ya hii story ambayo ina trend ya Anne Wamuratha ambayo inasemekana ya kwamba gari yake iliweza kukuwa stoned, wakaitandika na mawe, wakaipasua vioo na vijana wa pikipiki, na ikisemekana watu sasa hawa wenye wanaingilia na story nyingine wanasema ya kwamba oh, hao ni vijana ambao walikuwa wameshatumwa, lakini tukikuja kwa ground, kusema ukweli, people are tired of these politicians. Watu wamechoka tu kabisa na hao watu, cause kila mahali ambapo saizi wanapatana they are planning on how to demolish other people. Tuongee tu ukweli, na hapa sasa hao watu saizi wako kwa ile motion ya kuimpeach DP Rigathi Gachagua. Hmm? Na hii kitu yote haifanyiki tu hivyo bure. Hii kitu inafanyika kwa sababu hao viongozi wengine wanataka waone kama watapata nafasi ya kufanya nini, ya kuingia katika hii kiti. Na sasa Wakenya, inafaa tujiulize maswali mengi tu hapa na tujiulize ya kwamba ni kwa nini wale hao watu, kwa mfano sasa tutumie tu mtu kama Anne Wamuratha. Anne Wamuratha amekuwa supporter mkubwa sana na pia ni one of those people wenye waliweza kufanya nini, kusign, si ndio? Tukubaliane, aliweza kusign impeachment ya nini, ya bwana Rigathi Gachagua. Kwa nini wanafanya kitu kama hiyo? Tukikuja kwa ground, utapata ya kwamba these people are being used, na kuna zile pesa ambazo zinatoka kwa sababu ya hao watu ili waendelee kusupport bwana Ruto. Tuongee ukweli yenye iko na hii kitu kiendelea kufanyika hivi, ndio sababu unaona ya kwamba hao watu wanaingiliana hivyo, wakifika pale ambapo wanapatana, the only thing that they are planning, it is how to impeach bwana Rigathi Gachagua. Tukikuja on the other side, hao watu wote ambao ni wawili, bwana Ruto na bwana Gachagua, hao watu wakati tulikuwa tunawachagua walichaguliwa wakiwa wangapi? Wakati wakiwa watu wawili. Na sisi kama Wakenya we are here to say that ya kwamba najua ni ukweli, ni vizuri tuongee ukweli na tuseme tuongee ile mambo ambayo ni reality. Sisi kama Wakenya tunasema kwa upande wetu ya kwamba wakati tunachagua president na deputy president, alafu sasa president akakaa akaona ya kwamba labda huyu mtu ameanza kugain popularity, ameanza kujulikana sana na inaweza enda hivyo, sasa mimi nikose nafasi, wacha tu nimtoe akae huko. Asifikirie ya kwamba sisi tunaweza kubali kitu kama hiyo. Wacha tu tuongee ukweli yenye huko. Ile kitu iko hapa, and most of the Kenyans wenye wako wanasema ya kwamba kama ni bwana deputy anakuwa impeached atoke, therefore hata bwana Ruto inafaa afanye nini? Inafaa kuwe ana step down, kwa sababu walichaguliwa wakiwa watu wawili at the same time. Hmm? Ama namna gani? Unajua ni vizuri tuongee ukweli, eh? That's why unaona ya kwamba bwana I mean, mtu ambaye anaitwa Anne Wamuratha gari yake haikuvamiwa na kutandikwa bure, haikutandikwa bure, ilitandikwa kwa sababu ya ile kitu ambayo wanajaribu kufanyia Kenyans, whereby instead of kushughulikia Wakenya ambao wanasuffer saizi, wao kazi yao ni kutembea na huku wakifikiria vile wata impeach deputy president. Saizi tukifika kwa mambo na mashule, unaona vile ziko, kila kitu imekuwa ni pesa, na hizi pesa zenyewe kwa Kenyans hakuna hizi pesa. Mifuko ya Wakenya imekauka kabisa, kwa sababu zile pesa zenye zingekuwa zinafikia hao, zinafaa zifikia hao Wakenya, hao viongozi selfish viongozi ndio wanaweka kwa mifuko zao, wamefungua mabank accounts zao zimenona kunona, yet kwa Wakenya hakuna shilingi ambayo inapatikana. Kenyans, tunaelekea wapi? Nini inafaa tufanye ndio hao viongozi wawache kukua wanafanya chenye wanafanya saizi? Inafaa sisi sote tushikane pamoja kama Kenyans. Eh? Tushikane sasa kama Kenyans, eh? Then tuseme hawa wote ambao wako pale, kufa dereva, kufa makanga, kwa sababu makanga wakati gari inawekwa watu ndani mpaka inakuwa ina overflow watu, dereva ako na hiyo kopi ya chenye kinaendelea, kwa sababu ako kwa hiyo gari. Makanga ako na hiyo kopi ya chenye kinaendelea. Kwa hivyo kama wanasema ya kwamba makanga ashuke, pia dereva afanye nini? Ashuke. Na wakishashuka wote, sisi kama Kenyans tutajua ni njia gani ambayo tutafanya nini, tutatumia kuweza kuendeleza nchi yetu ya Kenya ama namna gani? Hmm? Mimi ninaona kama vijana hawakuwa wamekasirika bure, walikuwa wamekasirika kwa sababu tunatumika vibaya.
Tunatumika kwa njia ambayo ni mbaya kabisa. Eh? Eh bwana, eh? These people wanakuja kwa ground wanatudanganya, watatufanyia hili, watatufanyia lile, watatufanyia hili lingine, and yet tukikuja kwa reality they are doing nothing, eh? Kazi ni kupromise, kupromise, kupromise. Wakikuja mpaka kwa makanisa wana promise watafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Yet tukikuja kwa ground hakuna kitu ambayo inakuja kufanyika. So Kenyans, we are supposed to be brave enough to know how to deal with these people. We are supposed to be brave enough to know the way to go through to make sure hao watu hawataendelea kumaliza nchi yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua akienda hapa kutakuwa na vita. Nataka kuambia kwamba Mount Kenya lazima kuwa na kiongozi ambaye anatoka kwa Mount Kenya, na kiongozi akitoka kwa Mount Kenya, pia kuna yule mwingine ambaye atatoka on the other side, ambao pia watataka mtu wao afanye nini, akuwe deputy president pale hivyo. Unaona? Na kuna hao watu ambao mtu kama sasa huyu ambaye amekuwa akinyemelea Bwana Ichung'wah. Mmeona vizuri sana, yeye ndiye amekuwa close to president. Yeye ndiye amekuwa close to the president na yeye ndiye amekuwa akikula kula mfuko ya president sana sana, unaona pale hivyo. Amekuwa akichokora chokora sana mfuko ya president hapo hivyo, ndio sababu mnaona hataki kutoka katika hiyo area. Maybe intention yake ya kukaa karibu na Ruto ni kwa sababu anataka labda aone kama huyu bwana Gachagua akitolewa naweza pata kamwanya kidogo ya kuingia mahali kama pale, hmm? Naweza ingia mahali pale. Ndio sababu mnaona jamaa hataki kutoka pale, ako na ile sweet mouth, ulimi ambayo ni tamu kabisa, hmm? Ile ambayo ni tamu kwa Ruto, ndio asitoke pale, aone kama atapata nafasi. So Kenyans, tukue watu ambao ni wajanja, tusitumike, tusijipate nchi yetu imeharibika kabisa. Sasa hivi biashara zimeharibika, hakuna mtu akona shilingi kwa mfuko. Mkiona mpaka mama hospitali saa hizi without cash, mtu wako hawezi kutibiwa, wewe mwenyewe hauwezi ukatibiwa, lazima ukuwe na cash. Hmm? Na watu wanakufa wengi sana kwa sababu hakuna pesa. Na ukiwa hauna pesa, daktari mgani atakuja kushughulikia? Private utaweza kulipa cash mtu wako atibiwe? Haiwezekani, ni ngumu kabisa kwa sababu hauna pesa. Ama namna gani? Thank you so much guys. Make sure you subscribe to this channel before leaving this channel. It is your boy Dmk Favoured. Thank you so much. Be blessed. Na tukue wajanja, au sio? Shida ni problem.